Tulitegemea tutapata haki kutoka kwake, lakini mpaka sasa hivi kwa kauli aliyoitoa juzi imedhihirisha dhahiri kwamba Young Africans haiwezi kupata haki kupitia rais na kamati zake. Hili sisi kama matawi ya Yanga Dodoma, kupitia hili alilolisema, hatuna imani na Rais Karia na hatuna imani na bodi na taasisi zote anazosimamia chini yake, kwa sababu kama yeye kiongozi mkubwa wa taasisi katoka na kutoa kauli ya namna ile, kwanza kushtumu Young Africans, kushtumu viongozi wetu tuliowaweka kwa mujibu wa katiba, hili swala hatutakaa tukalichekea hata siku moja. Na hili ajue kabisa Wanayanga Dodoma, matawi yote zaidi ya matawi 50, hatujakubaliana na kauli yake, na atuombe radhi kwa kutukosea Wanayanga, atuombe radhi kwa kukosea mpira wa nchi hii,
Labda aende Somalia.
kwa sababu tukisema kwamba ametukosea sisi tu, huu mpira unaharibiwa wa nchi hii. Kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa kuongoza huu mpira ndio zinazotakiwa kusimamiwa, zimekanyagwa. Yeye kama baba au msimamizi wa hizi sheria na kanuni zilizowekwa alitakiwa atoke na akemee viongozi wake waliozikanyaga kanyaga hizi taratibu. Yeye anatoka na kuwakingia kifua. Kuna nini nyuma ya hili jambo?
Hatuna imani na rais.
Hilo ni moja. Swala la kuahirishwa hii mechi lilianza kuzungumzwa kabla ya Machi 8. Yaani kabla hii mechi haijachezwa tarehe 8, tetesi zilishaanza kwamba hii mechi itaahirishwa. Je, anahusika katika hili? Kwa sababu kwa kauli yake ya juzi inaonekana anatetea kitu ambacho kilishaanza kutengenezwa kabla ya tarehe 8. Hili jambo Wanayanga wa Dodoma hatulikubali. Tunamuomba Rais Karia aombe radhi mashabiki wa Yanga, aombe radhi wana michezo wa nchi hii, kama anataka huu mpira uendelee kuwa na heshima katika nchi hii. Tunamheshimu sana, tunaheshimu mambo mengi aliyoyafanya mazuri, sio kwamba hamna mazuri aliyoyafanya, yapo, lakini swala hili alipolifanya hatukubaliani nalo hata kidogo. Tunamuomba na tunahitaji atoke hadharani aombe radhi, aombe radhi kwa alichokifanya na kwa kauli aliyoitoa, kwa sababu hiyo ndio iliyopelekea kutokuwa na imani na vyombo vyake vyote vinavyosimamia mpira wa nchi hii. Niuombe uongozi wangu chini ya rais wetu mpendwa Engineer Hersi Said, kupitia barua na andiko walilolitoa, msimamo wa klabu na msimamo wa kamati tendaji. Kamati tendaji tuliichagua sisi pale. Huu ndio msimamo wetu sisi Wanayanga Dodoma na wanachama wa Dodoma, kuwa hii mechi sisi hatutaicheza tena. Na tunamuomba Engineer Hersi Said kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa pamoja na kamati ya utendaji waitishe mkutano mkuu ili kulijadili ajenda hii moja. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mpira wa Tanzania umekuwa na mambo mengi sana. Nadhani toka sakata hili limeibuka kumekuwa kunasemwa mambo mengi kwamba itaingia siasa, itawabembeleza. Kuepusha haya yote, siasa, sijui hekima, tuliweka taratibu za nini kama tunatumia busara?
Kweli, adhabu za nini?
Basi mpira uongozwe na busara tu, haina haja ya kuweka kanuni na taratibu. Kama tuliweka kanuni na taratibu na zikapitishwa, wote tuzifate. Nchi zinazoendelea tunataka kufikia level ya timu kama Al Ahly, mashirikisho makubwa kama yale, tendeni haki bila kuangalia huyu ni Yanga, huyu ni Simba, huyu ni Mtibwa, huyu ni Ken Gold. Mnataka kusema ndugu zangu, je, Yanga angekuwa anacheza Na Ken Gold, alafu ikatokea situation leo Yanga asingepewa pointi 3. Kwa nini inashindikana kwenye hili? Kwa sababu ni Simba au kwa sababu viongozi wetu wakuu wenye maamuzi ya mpira hapa nchini wana vinasaba na hizi timu? Tunapowapa dhamana, tunapowapa heshima ya kuongoza huu mpira wetu Tanzania, tunajua hatuwezi kupata mtu ambaye hana ushabiki na timu hizi mbili. Lakini naamini tukisimama kwenye weledi, viongozi wetu wakisimama kwenye weledi na kusimamia sheria ambazo zimewekwa, hili swala ni jepesi sana. Lakini kiongozi mkubwa anatoka alikotoka, cha kwanza tu anashuka airport, anaanza kuonyesha yuko upande gani. Watu wametumia gharama kubwa, wadhamini wa mpira wameingiza pesa nyingi za maandalizi ya timu hizi. Mechi ile ni kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Watu wamelipia matangazo kwa ajili ya mechi ile. Lakini leo kiongozi mkubwa anayesimamia mpira nchini anatoka na kusema majibu mepesi tu kwamba oh, kama nyewe wasafi wachafu. Kama ni wachafu, kwa nini wewe unaruhusu uchafu? Kwa sababu kama ni wachafu na wanaendelea kuwepo na wewe unawakubali, ni kwamba na wewe ni mchafu. Na atuambie uchafu wa viongozi wetu ni upi? Asituongelee mafumbo. Sisi tuliona udhuri na usafi wa viongozi wetu tukawachagua. Yeye ameona uchafu, atuambie wanayanga, viongozi wenu wana uchafu 1, 2, 3. Asitake kuahirisha na kutupangia tarehe ya mechi nyingine kwa sababu ya kusema tu ni wachafu. Hilo jambo hatukubaliani nalo. Kama ni wachafu, labda ni uchafu yeye na taasisi yake. Mimi kwangu nadhani kwa niaba ya matawi ya Young Africans Sports Club Dodoma na kwa niaba ya wanayanga wote wanaoipenda Yanga nchi nzima, tushikamane katika hili kudai haki yetu. Asante.
Tunafahamu kwamba shirikisho la mpira liko chini ya BMT na nyinyi kama wanachama wa Yanga mna haki ya kwenda kulalamika BMT na mkasikilizwa. Labda mna mpango huo kwa ajili ya kupeleka malalamiko haya BMT, BMT iweze kuadhibu TFF kwa hiki ambacho kinaendelea.
Swala lishaenda juu, limeenda kasi, napeleka.
Ngoja nikwambie ndugu yangu mwandishi, hili swala tunaanza hatua kwa hatua, hatuwezi kwenda. Ndio maana hata klabu yetu.
Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Bernard Mjengwa, mwanachama wa Yanga tawi la wakali wa Chang'ombe. Moja, mimi kama mwanachama wa Yanga na mzee wa Yanga Dodoma, nimepata masikitiko makubwa pale nilipoona baba yetu mzazi kwenye mpira anaamua kumfokea mtoto ambaye hakumzaa mbele ya jamii. Natumia lugha ya mtoto ambaye hakumzaa kwa sababu gani? Yeye si mwanachama wa Yanga. Uthibitisho wa kwamba yeye sio mwanachama wa Yanga, tukirejea kipindi cha nyuma, wakati Yanga na Simba wanajiandaa kucheza mechi za kimataifa, alituchafulia hali ya hewa kwa matamshi yake kwa kusema kwamba mimi na waziri tukienda kwenye mechi tutavaa jezi ya Simba, akicheza Yanga tutavaa jezi ya Simba. Kwa hiyo kuanzia hapo sisi hatuna imani naye, ingawa yeye anajificha kwenye kivuli cha kusema yeye ni Coastal Union. Hiyo ni cover tu. Siku zote adui akitaka kukushambulia hawezi kukuonyesha mbinu wala silaha anayoitumia kukushambulia, lazima afiche silaha. Mashambulizi yanatoka pembeni, wewe unapata athari. Ndo kama hivi. Niwaombe viongozi wangu wa Yanga wa ngazi za juu waendelee na msimamo wa kusema mechi haitarudiwa, hata kama tutapokwa point na kupigwa fine. Tuko tayari wazee wa Dodoma na Watanzania wengine wote wapenda Yanga kuchangia hiyo faini itakayotoka, na mimi nikiwa naongoza hata kwa kuuza seti zangu.
Kwa sababu haiwezekani watoto mmezaliwa baba mmoja na mama mmoja, lakini mwingine anatengenezewa favor ya kupewa ukaribu, nenda kasome international, mimi napelekwa Kayumba. Ninapokwenda kusoma Kayumba bado nafanya vizuri kuliko yule uliyempeleka international. Wewe unaamua kutumia nguvu na mamlaka ulionayo kusema kwamba wewe unayesoma Kayumba umeferi. Mimi sijaferi, naferishwa. Naferishwa kwa sababu gani? Kila mtu anaona. Tukirudi sasa hivi kwa mpira wa Tanzania, tukachukua mtu kutoka nje, aidha Urusi, India, China, Japani, kwa watu wa mpira, tukawaleta hapa, tusiwaambie hii ndo Simba, hii ndo Yanga, hii ndo Mtibwa, hii ndo Azam. Wafike tu waangalie. Mnaambia kwa sifa ambazo mnasikia Yanga kwamba anacheza vizuri. Nyinyi mmeangalia kwenye mechi zile, Yanga ni timu ipi? Yaani yule mgeni atakwambia Yanga ni hawa hawa wanaocheza vizuri, kwa sababu atajionea mwenyewe, kwa sababu ni mtu wa mpira. Sasa masikitiko yangu ni pale walipozungumzia wenzangu. Juzi rais wetu wa chama cha mpira alipofika, lugha aliyoitumia kwanza sio lugha ya kimpira. Ile ni lugha mimi nimekosana na mke wangu nyumbani, naenda kumtamkia kwa sababu nammiliki, nimemlipia mahari. Karia hajailipia mahari Yanga, ila yeye amepewa dhamana tu ya kuiongoza, kwamba mimi nitakuwa kiongozi wa mpira, watu wote wafate sheria ya kulia na kushoto. Lakini anachokionyesha kwa Watanzania, yeye anafuata sheria ya kushoto ambako yeye ana itikadi nako, lakini huku kulia anaendelea kukugandamiza. Mimi napata wasiwasi hata ile nia aliyoweka kwamba anataka kugombea tena. Ningekuwa na uwezo mimi wa kimungu, ningewageuza wapiga kura wote wampe sifuri. Kwa sababu sisi tunahitaji kusonga mbele kimaendeleo ya mpira, tuwafikie Uingereza, Spain, Ufaransa na mataifa mengine, Argentina na wengine wanaofuata. Lakini kwa mtindo huu tunaokwenda nao, timu yetu ya taifa itaendelea kuwa sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Hata ukimleta nani, tuna wachezaji wengi. Tukichukua orodha sasa hivi, kuchukua wachezaji wa Tanzania walioko Sweden ambao hawajacheza timu ya taifa yoyote, wako zaidi ya 14. Lakini leo hii ukiwaambia njoo cheza timu ya taifa ya Tanzania, wanarudi nyuma. Wanarudi nyuma kwa sababu ya misingi. Misingi tuliyoitengeneza juu kwenye chama chetu cha mpira ni misingi ambayo haina faida. Tutengeneze vile vitu ambavyo vina faida ya kusaidia jamii, sio kumfeva mtu, kusaidia jamii. Una timu 16 kwenye ligi au timu 18. Anzia namba 1 mpaka timu ya mwisho, wote ni watoto wako. Akionewa mmoja, simama kwenye mstari. Mimi ningefurahi sana kama ningesikia rais wetu Karia alivyofika akakaa kimya na kusubiri mamlaka za kisheria ambazo yeye anazisimamia tayari zilishapelekewa lile jukumu. Kwa sababu sisi Yanga kama Yanga kupitia kamati ya Yanga, baada ya mchezo ule kuahirishwa, kesho yake tulipeleka malalamiko yetu ya maandishi TFF, ambayo kwa kuchafua hali ya hewa amesema viongozi wetu ni wachafu. Sasa labda sisi kama wazee wa Dodoma tumuombe akawasafishe ili wang'ae, wakitembea waonekane ni wasafi. Lakini sisi tunajua kwamba viongozi wetu ni wasafi, mpaka kuna timu zimetoka nje ya nchi kuja kujifunza kwetu sisi vizuri vile tulivyo navyo.
Kuja kujifunza.
Na sisi tumetoka hapa kwenda South Africa kujifunza wenzetu wanapataje maendeleo ya ushindi mpaka wanasonga mbele. Mtu mchafu angefanya hivyo tulivyovifanya? Inasikitisha. Tunapata wasiwasi. Yaani masikitiko haya, kama yeye atasikia, aendelee kuyafanyia kazi kwa kujirudi, na tunamuomba aombe msamaha mbele ya hadhara kwamba niliteleza, kwa sababu sijawahi kuona kwenye utaratibu wa sheria, wanasheria wenzetu humu watatusaidia. Kesi imepelekwa mahakama ya mwanzo, jaji anasimama kama mimi, anasema kesi namba 184 huyo mtu anyongwe. Si tayari umeshampa ile hakimu hukumu ya kwenda kufanya?
Na yeye Karia alivyotamka juzi, ile kamati ameielekeza kwamba Yanga wana makosa, mechi irudiwe. Ni maelekezo ameyatoa. Na kama si maelekezo basi aombe samahani kama mwenzake alivyoomba samahani kusema uongo kwamba Yanga ilifanya mazoezi kwenye mechi ya kwanza uwanja wa Taifa wakati wamekutana na Simba, wakati si kweli. Lakini kwa ubinadamu na uoga wa Mwenyezi Mungu alirudi akasema, jamani, mnisamee Yanga wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunategemea kumuona na yeye anaomba ili sisi tuendelee kumuunga mkono. Tofauti na hapo itakuwa ni chui na mbuzi. Mimi niwaombe wana Yanga wenzangu mliopo hapa, msimamo wetu kama wana Yanga Dodoma ni wa kutokurudia mechi.
Nimemaliza.
Mimi nimefika mwisho baba.